Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kupitia nambari ya 0743 21 75 23. Na mtunzi wa hii simulizi inayoitwa Nyayo za Maumivu iliyotungwa na mwandishi Hassan M. Mrisho anapatikana kwa nambari za 0623 54 56 50. Karibu msikilizaji, karibu katika hii sehemu ya 4 ya hii simulizi. Katika sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tuliweza kuishia pale ambapo nilikuwa safarini kwenye ndege na nilikuwa nimesingiziwa kwamba eti mimi ni mgonjwa wa kansa, na kikweli nilikuwa nimepoteza fahamu. Ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Basi karibu tuweze kujua safari yangu mimi ya kwenda huko Ulaya kwa ajili ya kwenda kufanya kazi za ndani ilikuwaje. Mungu wangu. Nilipokuja kurejea na fahamu, msikilizaji, nilikuwa nakimbizwa chap chap. Nilitazama vyema, nilikuwa juu ya machela iliyokuwa inakokotwa mbio mbio na watu wenye mavazi ya utabibu. Sasa nikawa sijui kabisa nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu. Mara ndani ya ndege angani, mara hii tena nakimbizwa mkuku mkuku, nimelazwa kwenye machela, mikanda ya machela imenikamata vyema. Daktari mmoja alifanikiwa kuona nimezinduka. Nilikuwa nawatazama. Walikuwa madaktari watano. Daktari yule aliyechele machela akaingiza mkono kwenye mfuko wa joho, alichomoa sindano, akanyonya dawa kwenye kichupa. Alikuwa mbio mbio kuendana na kasi ya wenzake. Akajisogeza haraka karibu yangu. Nilisikia neno la Kiingereza lenye maana ya pole. Hilo halikuhitaji kusoma ndipo nijue. Anapotamka alikuwa amenididimiza ile sindano kwenye mwili wangu. Ile dawa ilikuwa na nguvu sana. Ilikuwa na nguvu sana. Anapochomoa tu ile sindano ndipo nami mawasiliano ya mwili yalikuwa yakipotea. Nilipoteza fahamu kwa mara nyingine tena. Nikarejea kwenye giza la usingizi kweli kweli. Wanaharamu wale waliugeuza mwili wangu kama shamba la sindano za kupoteza fahamu. Nikiwa usingizini nilihisi kijiupepo fulani vichambali mno kikiupuliza mwili wangu. Kilikuwa ni kijiupepo yani mwanana naweza nikasema hivyo. Nikawa kama naota nipo sehemu yenye ufuko wa wanasa. Nilipofumbua macho nilikuwa ndani ya chumba maalum. Chumba kilikuwa cha gharama. Chumba kilikuwa kina kila kitu ndani. Niliinuka, nilikuwa nimelazwa kwenye zulia la kifahari. Mezani kulikuwa kuna kifungua kinywa. Nilitazama muda, ilikuwa ni saa 2:30 asubuhi. Mbele yangu kulikuwa kuna simu nzuri mno ya kisasa. Nilisogea baada ya kuona kijikaratasi pembeni ya ile simu. Karatasi ilikuwa na maneno ya Kiswahili. Hii zawadi yako Mwanjoki. Nilishika simu. Nikasema ni nani huyo? Nilijiuliza, sikuwa nimefahamu mfululizo wa matukio mpaka kufika pale. Na ni nani alikuwa anashirikiana na Jerome, nilikuwa sijui. Simu ilikuwa na line mpya. Line ilikuwa na namba zangu zote. Swali, ipo wapi simu yangu? Swali hilo likanijia kichwani. Nikawa naangalia kile chumba chote lakini sikuona simu yangu ilipo. Nilitulia nikaketi kitandani nikatazama chakula. Aliingia mhudumu wa kiume. Aliingia mhudumu wa kiume pale. Alipoingia sasa nikawa najiuliza nitaongeaje sasa? Nilijiuliza, nikasimama nikatabasamu. Tabasamu lilikuwa hafifu, lilikuwa limeutawala katika uso wangu. Mhudumu alitabasamu pia. Nikawa najiandaa kumpa ishara kwamba sifahamu Kiingereza. Aliwahi kutamka akasema, usijali, ongea lugha yako nitakuhudumia. Kwanza niliduaa. Linapoishia tukio tu la kuduaa, nikatulia nikabaki namtazama. Nikamuuliza, hapa niko wapi we kaka? Akaniambia hapo upo Misri. Nilijigunia moyoni, nikawa namtazama zaidi. Nikamuuliza, ni Mtanzania wewe? Akasema mimi. Nikamwambia ndio. Alicheka kisha akapiga hatua za hapa na pale, akageuka na kunitazama akauliza, kwa nini iwe swali la namna hiyo? Nikamwambia sababu unaongea Kiswahili timilifu kabisa. Akasema sasa ikiwa kila anayeongea Kiswahili timilifu unampa utaifa wa Tanzania, utawapa wengi sana. Kiswahili kimetapakaa ulimwenguni. Lakini wewe mbona lafudhi yako haina mushkeri? Wewe ni Mtanzania?
Nilitamka hivyo huku namtazama kwa macho ya uchunguzi. Akaniambia, samahani dada, sikuja kujua wewe ni wa wapi. Nimekuja kukuhudumia, tafadhali, bafu liko pale. Alizungumza hivyo. Akawa ananielekeza kwa kidole upande wa kulia mwa kile chumba. Akaniambia, ingia, oga, baada ya kifungua kinywa piga hii namba, kuna mahali nakupeleka. Kuna mahali unanipeleka? Kuna mahali unanipeleka? Nilimuuliza huku namtazama usoni. Akameza funda la mate. Kisha bila hata kuzungumza, akiwa ameacha kijikaratasi pale cha mawasiliano kwenye meza. Baada ya kifungua kinywa, kusema kweli, nilipiga ile namba. Ajabu sasa, alikuja, naweza nikasema alikuja muhudumu wa kike. Akanieleza, yani akanieleza nimfuate. Mhudumu yule naye alikuwa anaongea Kiswahili. Basi tuliingia kwenye gari. Hivi nikawa najiuliza, nani anayewatuma hawa nifuate? Ilibidi niwaulize, nani anayewatuma? Niliuliza, lakini muda huo gari lilikuwa kasi sana, napelekwa sehemu ambayo mimi sifahamu. Yule mtu akaniambia hakuna mtu. Hoteli yetu ni hoteli ya kimataifa, ina huduma tofauti tofauti. Wahudumu wana uchaguzi wa kuweka agizo watakalo. Agizo lako linaelekeza tukupeleke ukatalii kwenye pyramids. Pia utakaa hotelini kwa siku 3. Siku zote hizo utahudumiwa kama malkia. Tiketi ya huduma yako ndivyo inavyoelekeza. Mbali na hapo, mimi ni mhudumu tu, sijui chochote kile. Alinijibu hivyo yule mhudumu. Jibu lake likawa mbali kabisa na matarajio yangu. Nilitegemea maelezo yake angemtaja anayewatuma ili nimjue ni nani. Basi tuliwasili eneo la pyramids, tuliteremka. Nikaambiwa kuwa makini, pasina ridhaa yangu ama ya wasimamizi wa hapa usishike chochote. Alitamka hivyo yule mhudumu, tukawa tunapiga hatua kuingia kwenye lango la pyramids. Ya dunia ni mengi msikilizaji. Kauli aliyoitoa Jerome kuhusu kuutambua ulimwengu hapo kidogo nilikuwa nimeanza kuutambua sasa. Kwani nilikuwa nipo sehemu yenye historia kubwa kidunia. Nani asiyepajua Misri kule kwenye ile milima ya pyramids? Tulitoka baada ya kuridhika na utalii katika pyramid, tuliingia kwenye gari. Safari kurejea hotelini ilishika hatamu. Tukiwa njiani tulikuta gari mbele yetu ikielekea sisi ambako tulikokuwa tunaelekea. Mhudumu alitaka kuipiku ile gari. Wasiwasi ukanishika mno. Nikatamka, twendeni taratibu jamani. Nilizungumza kumwambia yule mhudumu. Mhudumu alinitazama. Akaniambia sina muda wa kupoteza, nahitaji kuwahi majukumu mengine. Alinijibu huku akawa anaongeza mwendo kuipiku ile gari iliyokuwa mbele yetu. Nikasema punguza mwendo, mimi ndio bosi wako kwa sasa, bado unanipinga tu? Niliuliza hivyo. Kasi ya gari almanusura mimi kilibaki kidogo tu niweze kutapika. Mhudumu alinikata jicho la chuki, akafunga breki, gari ikasimama. Akaleta macho yake kwenye uso wangu. Akaniambia, wewe binti, sio mjinga wa kupoteza muda. Sijui umeelewa? Kisa umekuwa bosi wangu? Nina familia, nina watoto, nahitaji kuwa nyumbani. Muda wa kazi unaenda kuisha. Nikamwambia kama ulijua una familia, kwa nini uliingia kufanya kazi kama hizi? Unipeleke unavyotaka wewe? Akaniambia, oh, upuuze. Alitamka kisha akapiga ngumi kwenye usukani wa gari. Ulisikika mlio mbele yetu. Ngurumo ilikuwa ni kubwa yenye kutetemeka mno. Tulitazama mbele. Gari iliyokuwa mbele yetu tulishuhudia ipo juu, moto unawaka, alafu ikatua chini umbali wa mita kadhaa kutoka barabarani. Oh Mungu wangu, bomu! Mhudumu alitamka hivyo. Hapo ndipo nilipomtazama kwa mshangao. Bomu? Niliuliza. Sikuwa nimewahi kusikia mlio wa bomu, achilia mbali wa bunduki kutokusikia kabisa maishani mwangu. Nilishangaa kuona anaogopa zaidi yangu. Mikono ikawa inamtetemeka, alishindwa kushika usukani kuendesha ile gari. Kila alipojaribu kuwasha gari alishindwa kabisa. Nikamwambia, nini unafanya sasa? Badala washa gari tuondoke. Unajua wapi walipotega ile bomu? Unajua wako wapi? Kwani tusiondoke? Akaniambia, kivipi nijue? Kwani mimi naishi nao? Nikamwambia, sasa kumbe hujui? Subiri watukute hapa. Na unajua vizuri atakayotokea. Utabeba dhima yote peke yako. Akaniambia, tupo wote wawili, unanilaumu mimi kwa lipi?
Alitamka hivyo kisha akawa anapiga ngumi hafifu kwenye usukani. Nikamwambia tukikutwa hapa na polisi, tutasaidia polisi upelelezi. Tukikutwa na waliotega bomu, unajua kitakachotokea. Ah, hivi kwa nini unakuwa hivyo binti? Yule mhudumu aliniuliza akawa amejawa na jazba kweli kweli. Tukabaki tunatazamana kwa muda. Akaniambia badala uture mbinu nini kifanyike? Basi ajabu na wewe umekuwa mtu wa lawama kwangu. Hapa hapa wote tunaenda kufa. Alitamka hivyo, lakini moyo ukaniripuka kwa mshtuko mno. Nikauliza nini? Akaniambia mimi na wewe tunakwenda kufa. Kauli yake ilikuwa nyoofu isiyo na mitetemo ya hofu. Nikasema oh, ndio maana umeshindwa kuendesha gari makusudi. Unatetemeka tu, si ndio? Dhumuni lako waje watuue. Nilimuuliza hivyo yule mhudumu. Mhudumu alinitazama pasina kuongea chochote. Akainamia usukani. Cha ajabu nikaanza kusikia kilio cha kwikwi. Nilimshika kichwani nikamnyanyua. Nikamwambia wewe mhudumu. Wewe mhudumu. Kufikia hapa na kuweka kundi moja na hawa waliotega ile bomu. Inawezekanaje ushindwe kuendesha gari kabisa? Jikaze, ondoa gari. Hii sehemu sio salama tena. Angali nilitamka kwa hisia mwamko, lakini haikubadili kitu. Alirejesha kichwa kwenye usukani, yule mhudumu akatulia akawa analia. Yote haya chanzo ni huyu mwanahizaya Jarome. Na mimi chozi likawa njiani sasa kutoka. Nilitazama maeneo tulipo, ilikuwa ni mithili ya jangwani. Hapakuwa na mtu, hapakuwa na gari zikipita. Ukweli nilihaha nikichangia yani sifahamu kuendesha gari, nilishiwa nguvu kabisa. Ningekuwa najua kuendesha gari ningekuwa nimeshashika uongozi wa ile gari muda sana. Haya, wacha tukae basi tusubiri kifo kama ulivyotabiri. Nilitamka hayo maneno kumwambia yule mhudumu. Nilimwambia hivyo maana mimi nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa ya kutokea pale msaada. Lakini moyoni mwangu nilikuwa bado siafikiani kabisa na yule mhudumu kushindwa tu kuendesha gari. Ni kweli hofu inaweza kupelekea mtu ashindwe kabisa kuendesha gari? Nilijiuliza moyoni, nikatazama simu yangu. Nilipoiona namba ya Jarome, chuki ilizidi kuivaa kifua changu. Namba ile nilitaka kuifuta lakini moyo ukasita. Nikaweka simu kwenye mkoba. Nikamuuliza, hivi unaitwa nani? Akaniambia jina langu ni Neema. Nikamwambia, Neema? Niliuliza. Tukio tulilolishuhudia, gari kulipuliwa na bomu, huenda lilimchanganya mno akili ya mhudumu kiasi cha kwamba akasahau kuficha uhalisia wa jina lake. Akaniambia ndio, naitwa Neema Joseph. Kauli yake ilinipa wasani tulie kidogo. Nikamtazama, alikuwa mwenye huzuni sana. Nikamwambia miaka mingapi imepita tangu ufike Misri? Akaniambia ni miaka miwili imepita. Nikamwambia miaka yote miwili hujawahi kusikia mlio wa bomu ama ndio makusudi? Akaniambia sijawahi kabisa, ndio leo nimesikia na kuona. Nikamwambia lakini wewe ni Mtanzania Neema Joseph, ulivyo mwepesi kusahau, umesahau hata kuficha jina lako. Mbona mimi naitwa Sauda ila nimekaa tu kimya, mnaniita Mwanjoki. Nilitamka hivyo. Neema akaweka umakini zaidi kunitazama. Akasema Sauda? Nikamwambia ndio. Sauda na vyeti vinaonesha Mwanjoki Constantine. Nikamwambia hayo ndio maajabu ya dunia sasa. Nilitamka hivyo. Neema alipoa ghafla, akatoa macho yake kwenye uso wangu huku akitamka, oh Mungu wangu, balaa gani hili? Alitulia Neema. Na mimi nikatathmini kauli yake ina maana ipi. Nikamwambia Neema, una chochote unataka kuniambia? Nilimuuliza Neema. Ghafla alikurupuka, akanishika mikono akaikaza, akanitazama akiwa na hema haraka haraka na macho kutazama huku na kule, kana kwamba kuna kitu hivi anachunguza wasiwepo watu wanaotuona. Akaniambia subiri nikwambie, mimi ni Mtanzania nyumbani Morogoro. Nikamwambia he? Nilitoa mshangao. Mfanano wa jina lake na majina ya Kitanzania haukuwa umenipa uhakika sana niamini kwamba ni Mtanzania. Kitendo cha kukubali ni Mtanzania ilinipa mshangao baridi kabisa. Akaniambia ndio, mimi na wewe wote ni Watanzania. Alitamka kwa na hema kwa kasi, alikuwa mwenye hofu kali sana. Kabisa umefikaje fikaje huku lakini? Akaniambia kama ulivyofika wewe na mimi ndo nilivyofika hivyo hivyo. Nikamwambia kwa hiyo tumerubuniwa? Akasema kwa nini umerubuniwa? Nikamwambia nahisi nimerubuniwa. Nimekuelekeza mimi naitwa Sauda. Vitambulisho vyangu vinaonyesha Mwanjoki, nyumbani eti ni Kenya. Kama sio kurubuniwa ni nini huko? Neema alishusha pumzi, ukimya ukarejea, kila mmoja akawa na wazo lake. Kufikia pale nilikuwa nimeshapata ufinyu wa linaloendelea. Nilihisi kuna siri kubwa sana imezunguka kwenye safari yangu.
Kwa hiyo ulikuja kikazi kama ilivyo kazi yako? Nilimuuliza Neema. Neema akasema mimi sio mhudumu halisi. Alijibu hivyo. Kiukweli nilishiwa nguvu. Almanusura nipoteze fahamu. Neema alikuwa akanivuruga kabisa kwa dai kwamba yeye sio mhudumu halisi. Nguvu za kuendelea kuuliza zilikatika kabisa. Nikabaki nimepigwa tu na bumbuazi, yani bumbuazi limenishika kwenye hatamu mwili wangu. Akili ikawa inarejea taswira nyumbani kwetu. Kiukweli nikajisemea, oh mpendwa mama yangu. Nilijisemea sauti, lakini sauti ikamfikia yule mhudumu. Alinishika mkono nikamtazama. Akatikisa kichwa ishara ya sikitiko kuu. Akaniita Sauda. Aliita hivyo, sikuitikia. Nilibaki namtazama tu, akarejea tena kuniita Sauda. Nikamwambia kama wewe sio mhudumu halisi, kwa nini ulinijia kwa utambulisho wa mhudumu wa hoteli? Akaniambia samahani sana Sauda, na imani umejionea mwenyewe hali ilivyo. Kutokana na maelezo yako imenifanya niamini wote letu ni moja. Nikamwambia letu ni moja? Niliuliza hivyo, akatikisa kichwa kukubali. Akafuatisha na kauli akasema ndio, letu ni moja. Nafanya kazi kwenye nyumba ya mdogo wake na tajiri wa hoteli uliofikia. Nikamwambia kweli? Akasema ndio, lakini nilishangaa sana bosi wangu kuniambia nije kuhudumia hotelini, kuna mgeni anayetamka lugha ya Kiswahili. Bali na hapo aliniambia amenifanyia uhamisho kikazi, nitaenda na wewe mahali unapopelekwa, ndipo itakuwa ajira yangu mpya. Alitimisha kauli hiyo Neema, lakini machozi akawa yanamtoka. Nikamwambia ulikubali swala la uhamisho uende sehemu usioitambua kuajiriwa? Akasema hapana, nilikataa, nikakataa, nilitaka nirejee nyumbani. Nasikitika baada ya kukataa walinishika wakanifungia chumbani, wakanionyesha familia yangu ipo chini ya ulinzi wa maharamia. Nitii kila ninachoambiwa, vinginevyo familia yangu itauliwa. Nikamwambia Neema, ina maana hawa watu hawana nia njema na sisi? Neema akaniambia bila shaka wana nia mbaya juu yetu. Nikamwambia sasa Neema tunafanyaje? Neema akaniambia hatuna la kufanya. Nahisi mpaka sasa familia yangu ipo chini ya ulinzi wa maharamia. Siwezi nikahatarisha maisha yangu kwa upuuzi wako. Kauli yake kidogo ilinishangaza Neema. Nikamwambia nimefanya nini mpaka nistahiki kuitwa mpuuzi? Akaniambia kama sikosei una jambo moyoni mwako unataka kunishawishi tutoroke, si ndio? Alitamka hivyo Neema. Ukweli hakuwa mbali sana na jambo nililokuwa nimekusudia moyoni mwangu. Kutokana na mazingira tuliopo, hapakuwa na watu. Niliamini ile ndo nafasi murua kabisa kutoroka kurejea nyumbani. Lakini ningewezaje kutoroka peke yangu pasi na mwenyeji? Nilidhamiria kumrubuni Neema tutoroke. Nikamwambia Neema, kwa umeridhika kabisa maisha ya utumwa. Hebu tazama, hatujui hatima yetu. Hatujui hatima yetu ni ipi. Kama tumewekewa nadhiri kuchuna ngozi itakuwaje? Naona busara njema kuliko zote ni kutoroka Neema. Neema akasema eh. Neema alitaharuki macho yake kwangu. Nikamwambia ndiyo, inabidi tutoroke. Kwani familia yako iko wapi? Neema alitoa kicheko kisicho na amani. Alitoa kicheko chenye ishara tunajadili ujinga, kutoroka ni jambo lisilowezekana. Neema akaniambia, Sauda, familia yangu ipo Tanzania na sijui ametumia njia gani kuiteka pasina serikali kuitambua. Alitamka hivyo. Ilibidi nimshike Neema bega. Nikamwambia sikiliza, huu ndio wakati wetu mzuri wa mimi na kutoroka. Tutoroke turejee nyumbani. Tukifika wahi kutoa taarifa polisi, familia imetekwa. Tusipotoroka maisha yetu yapo hatiani. Niamini, wote tunaenda kufa kama ilivyosema. Kama ulivyosema, wote tunakwenda kufa. Kauli yangu ilimpa ukimya wa muda Neema. Akaniuliza, wewe ni mwenyeji huko? Nikamwambia niupatie wapi wenyeji wa huko, nimefika huku jana tu na nilikuwa nimepoteza fahamu. Akaniambia kama ndo hivyo, kwa nini utoe wazo la kutoroka? Nikamwambia natoa wazo la kutoroka sababu nahitaji tuokoe maisha yetu na sio kitu kingine. Neema akaniambia, Sauda, hatuna pesa kutoroka, tutatoroka vipi? Alitamka hivyo Neema. Nikachukua simu yangu, simu ilikuwa ya bei ghali sana. Nikamuonesha simu. Ah, alishangaa Neema. Nikamwambia hii ndio itakayotupatia nauli ya kurejea Tanzania. Turejea Tanzania? Nikamwambia ndio Neema, tunarejea. Kwani kwa ndege haitoshi? Nikamwambia Neema, sio kwa ndege, tutaenda tukudandia magari na usafiri wowote ule tutakokutana nao mpaka tufike nyumbani. Neema akaniambia hapo umetoa wazo zuri. Mimi pia ninayo simu kama yako. Alitamka Neema. Alitoa simu yake. Ilikuwa ni simu mfanano kama ni yangu.
Nikamwambia tukiuza hizi mbili na imani tutarejea Tanzania. Neema akasema umenipa wazo zuri. Alitamka hivyo Neema. Alafu hii gari ndio itakayotupa company. Tusubiri liingie giza, tuondoke na hii gari mpaka karibu na mpaka wa Misri na Sudani. Kisha tuitelekeze hapo, tupite kinyemela tuingie Sudani, tupitie Ethiopia, tukaingilie Kenya, mwisho tufike nyumbani Tanzania. Nilitamka hivyo nikiwa natazama ramani ya Afrika iliyokuwa mtandaoni. Oh. Neema alicheka kwa furaha. Nikamwambia vipi, umeipenda hiyo idea? Akasema kwa kweli nimeipenda mbinu yako. Basi tufanye hivyo. Nitoe ushauri, tuuze simu moja, twende na hiyo pesa, ikisha tuuze nyingine. Nikamwambia umeona sasa eh? Sijui ulikuwa wapi kukubali mapema eh? Nilicheka kwa furaha. Tayari imani ya kurejea nyumbani na Neema ilikuwa ipo moyoni. Tuliendelea mazungumzo hapa na pale kusubiri kiza kiingie tutoroke na gari tukaitelekeze mpakani. Ikiwa inaingia majira ya saa 1:30 usiku, Neema akawasha gari. Kabla hajaruhusu iondoke, tuliona taa za gari kadhaa. Magari yale yalikuwa yakija tulipo, yalikuwa mbali kidogo. Nilishtuka mno, nikakaza macho kutazama gari zilizokuwa zikija. Neema, shuka haraka tuondoke. Nilitamka hivyo nikiwa nimeshafungua mlango, nikakanyaga ardhi yenye mchanga mwingi kuliko hata mimea. Neema akaniambia, kuna nini Sauda? Tuondoke tuache gari? Neema aliuliza. Indicator ya hatari ilikuwa ikipiga kichwani mwangu. Nilihisi hali isiyo ya kawaida. Msikilizaji, unataka kujua, je, tulifanikiwa kutoroka? Tulifanikiwa kurudi Tanzania salama au ilikuwaje? Basi usikose katika mwendelezo wa hii simulizi.